Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Yes, kumekuwa na taarifa nyingi za uvumi ambazo zimekuwa zikimuhusu rais wa heshima wa klabu ya Simba, lakini pia ni mwekezaji wa klabu ndani ya klabu hiyo ya Simba, Mohamed Dewji ama MO Dewji. Watu wengi wakijiuliza, je, ni kweli rais huyo wa heshima na mwekezaji amekuwa akitoa pesa ambazo aliahidi atakuwa anatoa ndani ya klabu ya Simba? Lakini uvumi ambao ulizuka hivi karibuni ni kwamba je, yuko wapi MO Dewji baada ya timu kufanya vibaya, lakini yeye ameonekana akiendelea kukaa kimya. Watu hawajamzoea hivyo. Ni kwamba pale timu ambavyo inafanya vibaya amekuwa akiibuka na kutoa maoni yake mbalimbali kuhusiana na mwenendo wa timu. Lakini msimu huu MO Dewji ameonekana kuwa kimya pale ambapo timu imekuwa ikifanya vibaya, lakini ukimya huo umevunjwa leo hii na rais huyo wa heshima na mwekezaji wa klabu ya Simba baada ya kutua nchini Uganda. Na baada ya kutua nchini Uganda amegonga hodi ndani ya klabu ya Express na lengo lake kuu ni kupanua mbawa zake za kiuwekezaji. Amegonga hodi kwenye klabu hiyo, nia yake ni kutaka kufanya uwekezaji ndani ya Express ambayo msimu uliotamatika ilimaliza nafasi ya 10 kwenye ligi. Amegonga hodi ndani humo ni kutaka kununua asilimia 51 ya hisa za klabu hiyo na yeye kuwa top top ndani ya klabu hiyo. Taarifa hizo zimeripotiwa na mwandishi wa habari anayefahamika kwa jina la Loni Santos Mwine Fred ambaye anaripotia UBC, ambapo amethibitisha kwamba mazungumzo yanaendelea baina ya MO Dewji pamoja na klabu ya Express. Yoyote ni kutaka kupata suluhu ya kufanya uwekezaji ndani ya klabu hiyo. Je, unahisi MO Dewji ameamua kubadilisha mawimbi baada ya Tanzania kumzongazonga sana na kuhamia nchini Uganda ama kuhamia ndani ya ligi kuu ya Uganda kuweka pesa zake ndefu? Na je, atafanikiwa? Na kama atafanikiwa, inaleta taswira gani ndani ya klabu ya Simba? Nafasi unayo ya kuacha comment hapo chini ya hii video, lakini nataka nikupe mchongo kabla sijaondoka, na mchongo mzima ni pmbet.co.tz, kampuni ya kifalme ambayo inatoa huduma za kifalme. Na nakwambia kwa wale ambao ni wazee wa kuweka mikeka, leo hii kama utaweka mkeka wako na ukafanikiwa kutiki, basi nafasi unayo ya kushinda Toyota IST ambayo inatolewa kesho tarehe 31 na mtoaji ni Hamisa Mobetto. Sasa unataka nafasi hii kupite ya kushinda kibunda chako, lakini pia kushinda Toyota IST na kukutana na mrembo Mobetto, basi endelea kukaa hivyo kinyonge. Lakini kama unataka kupata fursa hiyo, basi ingia kwenye website ya pmbet.co.tz. Mimi naitwa Raymond Elias ambaye anapatikana Instagram kama asap_Raymo, lakini pia PMTV tunapatikana huko kama PMTVTZ. Usisahau kusubscribe, kulike na comment.